Makosa mawili yanayofanywa na wanaume wakati wa unyonyaji wa kisimi. Nimekuwa nikipokea message kutoka kwa wanawake na wadada wengi ambao wapo katika ndoa na wengine wapo katika mahusiano ya kimapenzi wakilalamika namna ambavyo wanaume wanakosea katika hatua za kuweza kunyonya kisimi. Ni kweli kisimi kina miisho ya fahamu isiyopungua 8,000. Mwanaume ukiweza kukishughulikia kisimi vizuri, ukiweza kulamba ama kunyonya kisimi kwa ufundi maalum, mwanamke anaweza kafika kileleni kwa kiwango cha juu sana. Changamoto iliyopo ni kwamba wanaume wengi wanatazama sana picha za ngono, hivyo wanakwenda kuleta uhalisia wanaopata katika picha za ngono, wanauleta katika uhalisia wa kawaida kwa wapenzi wao ama kwa wake zao. Mtazamaji ambaye uko katika channel hii, naomba nikupe tahadhari hii. Unachokiona katika picha za ngono sio uhalisia na vingi vinafanyika kimakosa. Kama unahitaji kupata elimu sahihi namna gani ambavyo unaweza ukajifunza kumwandaa mke wako, namna gani ambavyo unaweza ukajifunza kumwandaa mume wako, nina video maalum ambazo zimetoka katika blog maalum ambazo ni za mafundisho za elimu ya tendo la ndoa kisayansi zaidi. Elimu hii tunaita sexology. Sasa video hizi ninazo na huwa ninatuma kwa njia ya Telegram. Kama unahitaji video hizi huwa ninatuma kwa njia ya Telegram. Sikiliza namba yangu, muda sio mrefu natoa namba yangu hapa. Utatumia namba hiyo kuweza kunitafuta na kuniambia, daktari, nahitaji uweze kunitumia hizo video nijifunze namna ya kuweza kumwandaa mke wangu kitaalamu. Video hizi natuma kwa njia ya Telegram. Gharama hizi video ni shilingi 10,000 tu. Sasa hebu tuende kwenye somo letu la leo. Makosa mawili ambayo wanaume wanayafanya wakati wa kunyonya kisimi. Makosa mawili ambayo wanaume wanayafanya wakati wa unyonyaji kisimi. Kosa namba moja, wanaume wengi wanatumia mikono yao kuweza kushika kisimi ama vidole. Ukija ukaangalia, wanaume tumeumbwa na mikono ambayo ni migumu sana, kutokana kwamba tunafanya kazi ngumu na tunashika vitu vigumu. Kwa hiyo kisimi kina miisho ya fahamu isiyopungua 8,000. Ni kweli kisimi kina msisimko sana, na kisimi ni sponji ama ni kinyama ambacho ni kilaini sana na kiko very sensitive. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia mikono, badala ya kuenda kumsababishia mwanamke raha ama msisimko, unaweza ukajikuta mwanamke aka experience maumivu badala ya kuweza kupata raha ya kiwango cha juu. Hivyo basi, nakushauri mwanaume ambaye unanitazama kupitia channel hii ili uweze kujifunza, tafuta hizi video zangu, nitafute kupitia namba yangu ya simu ambayo nakwenda kuitoa muda sio mrefu uweze kujifunza. Kwa hiyo usiweze kufanya kosa la kuweza kushika kisimi cha mwanamke kwa kutumia mikono yako. Mikono yako ni migumu, unaweza ukajikuta badala ya kumsababishia maumivu. Wanaume wengi ambao hawafahamu namna ya kuweza kumwandaa mwanamke na wengine ambao wanaona kinyaa kuweza kumnyonya kisimi mwanamke, wamejikuta badala ya kumsababishia mwanamke maumivu, wanamsababishia mwanamke. Baada ya kumsababishia mwanamke utamu ama raha, wanajikuta wanamsababishia maumivu. Sasa hali kama hii sio nzuri katika upande wa maandalizi kabla ya tendo la ndoa. Kosa la pili ambalo wanaume wengi wanalifanya wakati wa unyonyaji wa kisimi ni lipi? Ni kunyonya kisimi kwa njia ya kukivuta kama vile anavuta pipi. Hatukatai, kuna namna tofauti ya kuweza kunyonya kisimi, lakini unatakiwa ufahamu kitu gani ambacho unachokishughulikia na nini ambacho unatakiwa ukifanye wakati huo unanyonya kisimi cha mwanamke. Sasa unyonyaji mkubwa ambao huwa unatumika ni ule unyonyaji ambao let's say hichi ndo kisimi, naomba natoa kama mfano. Yaani hichi ndo kisimi, kwa hiyo mtu ananyonya kama vile anakivuta. Umeona, yani anavuta kile kisimi kwa spidi sana, kwa nguvu sana. Yaani anakuwa anakivuta kabisa. Yaani unaona kabisa mwanamke mwisho wa siku sasa badala ya kuweza kupata ile raha anajikuta anaanza kupata maumivu. Badala yake nini tunashauri? Hebu kuwa mbunifu, acha kutumia spidi kubwa kwa sababu kile ni kinyama ambacho ni kilaini sana. Badala yake anza kunyonya kwa taratibu kama hii. Naomba nitoe somo hapa sasa. Umeona? Yaani hii ni ile staili ya pole pole kama vile hautaki. Lakini katika unyonyaji wako kuna kitu kinaitwa ulimi ndani yake. Unapokuwa unavuta hichi kisimi kwa kutumia hizi lips zako mbili, Kuna ndani yako kuna ulimi. Ule ulimi unatakiwa uchumike kwa ajili ya kuweka kama vile unauchokonoa, kama vile unaandika alama ya V au alama ya namba 1. Namna hii. Yaani kwa ndani unatakiwa uweze kukitekenya kile kisimi kwa kutumia ulimi wako, wakati huo lipsi zako zimegusa. Yaani lakini kile ulimi wako unashughulika kuweza kukitekenya kile kisimi pole pole, usitumie spidi kubwa. Namna ya utekenyaji wa kisimi kwa kutumia ulimi wako au kwa kutumia ncha ya ulimi wako, unatakiwa uangalie na msisimko anaopata mwanamke. Kuna muda unatakiwa uongeze namna ya kuweza kukitekenya, lakini mwanzoni anza kwa spidi ambayo ni ya polepole, ili mwisho wako mwanamke aweze kupata raha ya kiwango cha juu na sio maumivu. Lakini hatua nyingine, unapokuwa unanyonya kisimi, anza kama vile kwa kukikumbatia na kukipiga busu. Hapa namaanisha nini? Ni ile kama unaona hatua ninachokifanya, yaani kama vile unakuwa unakipiga busu, kama vile unapokuwa unakipiga busu, alafu zingatia, unakuwa kama vile unakipumulia. The moment unavyokipumulia kisimi chako, ndipo ambapo unakwenda kusababisha msisimko wa hali ya juu. Ile hewa ambayo itakayotoka katika mdomo wako, unahakikisha unapokuwa umekikumbatia kile kisimi ama kinembe kwa kutumia lipsi zako hizi mbili, unahakikisha pia unakipumulia. Unaweza ukaona huo tofauti. Ni vitu ambavyo mwanaume unaweza ukavifanya, mwanaume ambaye unanitazama kupitia channel hii, ili kuweza kuleta tofauti. Sasa huu ubunifu wote kama unahitaji, nina video clips ambazo zinaweza kukusaidia ukafata hizi hatua na ukazingatia namna gani ambavyo unaweza ukanyonya kisimi cha mwanamke kitaalamu zaidi na mwanamke akafika kileleni katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikukaribishe katika channel hii kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuniangalia. Katika channel hii kuna video nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kutokana na changamoto mbalimbali ulizonazo katika upande wa mahusiano. Lakini channel hii ni maalum kwa ajili ya kukupa elimu sahihi ya upande wa tendo la ndoa. Kama unahitaji elimu sahihi ya upande wa tendo la ndoa, hii ndiyo, hapa ndipo mahala pake. Katika channel hii ndio mahala pake. Hivyo kuna kibatani ambacho kimeandikwa subscribe. Hakikisha umeweza kubonyeza hiyo button ya subscribe. Subscribe channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Namba yangu ya simu kwa wewe ambaye unahitaji kuwasiliana na mimi ili uweze kupata hizi video ama uweze kujifunza pia kupitia WhatsApp status ambazo naweka mbalimbali kwa wale ambao wanapata namba yangu ya WhatsApp moja kwa moja. Namba yangu ya simu kwa wewe ambao utahitaji kuongea na mimi ama utahitaji kuweza kupata ushauri na saa na mimi. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645. 0765 493 645. Naomba niweze kurudia: 0765 493 645. Nikutakia mchana mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.